Ni Jumanne tulivu kabisa tarehe 28 mwezi wa 7 2020. Ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Eymael asa kwa kila kona, Samatta eleza hatima yake Villa. Na habari nyingine nasema na mwenzi Mkapa kwa aina ya tofauti. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti. Nani anasema maneno hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenye linapambwa na habari kubwa inayosema kocha mbaguzi afukuzwa Yanga, ni Luc Eymael atakiwa kuondoka nchini haraka, TFF kufikisha taarifa zake FIFA. Simba waelekea Sumbawanga kwa ajili ya fainali. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na michezo kimataifa, Aston Villa yanusurika kibabe kushuka EPL. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema TFF kumburuza Luc Eymael FIFA. Simba sasa yaangalia kimataifa. Dewji ataka uwanja wa taifa kuitwa Mkapa. Mwanariadha Kenya kuzikwa Ijumaa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema maneno ya kibaguzi, dharau za mtimua Eymael Yanga, uongozi wataka aondoke nchini haraka, TFF wampeleka FIFA. Mo Dewji aomba uwanja wa taifa uitwe Benjamin Mkapa. Simba yaanza maandalizi kuimaliza Namungo katika mchezo ule wa fainali ya FA Cup huko Sumbawanga katika dimba la Nelson Mandela. Gazeti Mtanzania lenye linapambwa na habari kubwa inayosema TFF kumshtaki Eymael FIFA. Yanga yamtupia virago rasmi. Simba Namungo kunoa makali Mbeya. Meek Mill Milano waachana kimya kimya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema FIFA kumshukia Eymael, Yanga yamtimua kwa kutoa kauli zinazokiuka. Haya, nadhani itakuwa zinazokiuka maadili kwa sababu hapo imekuwa dash dash. Mo atuma maombi kwa JPM. Sosha amsifia Fernandez. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Eymael atimuliwa Yanga akikana kuwa mbaguzi. Samatta asema asanteni kwa kuniombea. Ni baada ya kusalia kunako ligi kuu ya EPL huko nchini Uingereza. Amewashukuru watu kwa kumuombea aendelee kusalia kunako ligi kuu ya Uingereza. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema makocha saba waitaka Yanga Sports Club, wamo wazawa wawili, Eymael ajitetea, Mkwasa aibuka rasmi. Simba ni anga kwa anga. Na habari nyingine inasema dili la Aubameyang lazidi kunoga. Habari nyingine nasema Samatta aise asante Mungu, ni maneno ya Samatta. Minziro afichua siri ya mechi 8. Huo ni upande wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema mama ni bebe, Man United hadi aibu, penati nyingi hadi wamepenya Ulaya. Na tetesi mastaa majuu katika ukurasa wa 5, Barcelona yajipanga kwa mbinu za kibabe kumpata Lautaro. Kishana gazeti hili basi, gazeti jingine, gazeti la Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wajumbe wamfyeka Eymael, Aussems, Luim, Lwandamina vita kali Yanga, Hitimana wa Namungo FC naye atajwa, CV za makocha wakubwa Afrika zamiminika Jangwani.
Habari nyingine nasema Simba Sports Club hawalali nyie. Kufuru ya Yanga kwa Mwamnyeto acha kabisa. Habari kamili kwa ukurasa wa pili. Samatta asema siondoke Aston Villa. Na gazeti hili limepambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi ambao sasa wanakwenda fainali, wanakwenda kucheza fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Namungo FC huko katika mji wa Sumbawanga ndani ya uwanja wa Nelson Mandela. Habari ya mwisho katika gazeti inasema Bruno azidi kuikamua hela Man United.